Simba wanawakabia katika low block, wakipokonya mipira zinapigwa pasi mbili tatu, wanaingia kwenye boksi, wanaenda kuleta uhatarishi. Tazama goli la kwanza the same, pasi mbili tatu, Yanga wapo kwenye boksi. Stefano K Azizi anatumia ubora wake, anatumia uzoefu wake. Huyu mwamba yupo moja kwa moja katika kikosi cha Burkina Faso. Kikosi cha Burkina Faso ambacho kina mastaa wengi sana, wakina Waitala, wakina Atula, ina mastaa wengi ambao wanacheza barani Ulaya, lakini huyu mwamba anaingia direct, anatumia uzoefu wake, anamwadaa bwana mdogo Hussein Kazi, anaenda kumchezea faulo, linapatikana goli la kwanza kwa mkwaju wa penati. Kwa hiyo kiujumla walimu wote wawili waliingia na mbinu nzuri sana, lakini mwalimu Benchika aliruhusu au alikubali kuingia moja kwa moja kwenye huu mfumo wa mwalimu Miguel Gamondi.
Kwa dakika 90 ambazo zimepigwa, ukianza kabisa kikosi kilivyoanza, mwalimu Benchika alianza na force namba 9, wakati huo ukimzingatia Gamondi yeye ameanza na double striker, striker wawili, kwa maana ya kwamba mmoja anataka ashambulie zaidi na mwingine. Wewe kama mchezaji unaweza ukanielekeza, mimi kidogo nimekugusia hapo, hebu tuone.
Yes, kimfumo mwalimu Benchika kama nilivyoongea, washambuliaji ambao wameletewa ndani ya Simba Sports Club bado kuna tathmini kubwa sana ambayo inabidi ifanyike. Tazama kwenye benchi lake ana washambuliaji wawili, Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael. Lakini kwenye mechi kubwa kama hii unaona hawa watu wote wawili hawaanzi. Anaanza na forcing number 9, anaanza na 9 kivuli au 9 kuiforce. Nini maana yake? Kuna daraja ambalo mwalimu Benchika analihitaji ndani ya Simba Sports Club analikosa. Kuna aina kiwango ambacho anakihitaji kukipata kwa mastreka wake anakikosa. Huyu mwalimu ndio anashinda na wachezaji katika uwanja wa mazoezi. Huyu mwalimu ndio anakaa muda mwingi na wachezaji kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo kwenye mechi kubwa kama hii anaposhindwa kuwapa nafasi mastreka wake, inabidi watu ambao wapo katika kamati ya usajili ya Simba Sports Club wajadili kuhusiana na performance za hawa watu wawili, namuongelea Omar Jobe pamoja na Fred Michael. Na sio mara kwanza kwa Benchika kuwaacha benchi katika mechi kubwa. Mechi against Ali nyumbani na ugenini wanashindwa kuanza, wanakuja kuingia kipindi cha pili pale ambapo timu inakuwa imezidiwa. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa Simba Sports Club kuna changamoto kubwa sana. Na kwa faida wasikilizaji na watazamaji, mtu ambaye anatumika sasa hivi kama mshambuliaji tegemezi ndani ya Simba Sports Club ni huyu Kanuti. Majukumu yake ni kama kiungo mshambuliaji, kama kiungo mkabaji, lakini timu inapokuwa inaenda kushambulia, yeye ndo anaruhusiwa kukimbia kwenda kuwahi katika boksi. Ana faida ya hit yake kuruka mipira ya kichwa. Ndio maana sishangai msimu huu ndani ya Simba Sports Club katika michuano yote yeye ndio mchezaji mwenye magoli mengi. Amefunga katika AFL, amefunga katika Ligi Kuu Tanzania Bara, amefunga magoli katika hizi mechi za Azam Confederation. Kwa hiyo kwangu mimi, aina mchezaji kama huyu unapomforce kwenda kucheza katika eneo la namba 9 unakuwa unamkaba. Bado hana uzoefu. Unajua namba 9 ni sanaa, ufungaji ni sanaa. Sanaa ya kufunga ipo kwa wachezaji ambao washazoea ufungaji. Kwa Kanuti yeye bado. Tazama Frieda ambao anaipata ile, anashindwa kutafuta engo, anamlenga moja kwa moja Djigui Diarra. Tazama nafasi moja alifanywa setup na Saido Ntibazonkiza, yeye na golikipa anapiga mpira unaenda kutoka nje. Hii changamoto inabidi itatuliwe sana. Isipotatuliwa kwa mapema itakuja kuletea sana shida Simba kwenye hizi nyakati zinazokuja. Tazama mwalimu Miguel Gamondi alivyoingia, aliingia na mastreka wawili lakini mmoja akitokea wide. Huyu Clement Mzize alicheza kama winga ambaye inaruhusiwa kuingia kwa sababu Mzize akicheza kushoto, akicheza huku kulia anatumia mguu wa kushoto. Faida yake kutumia mguu wa kushoto ina maana anaweza kuingia kwenye boksi na kupiga pasi katika half space au kukevu kwenda kuisaidia timu yake katika kupata ushindi. Tazama kuna muda ashaingia kwenye box kama mara mbili, anamtambuka Chiponi Maloni, anamtambuka Shabalala. Ile ndo faida mtu kama Clement Mzize kumchezesha upande wa kulia huku akiwa anatumia mguu wa kushoto anaweza kuingia ndani. Kwa hiyo mwalimu Miguel Gamondi alifanikiwa nafasi ngumu kuzitengeneza kuwa goli. Kwa Simba Sports Club walishindwa kutengeneza nafasi rahisi kuwa goli. Kwa hiyo hizi mechi ukiachana na mbinu za mwalimu zinahukumiwa na quality ya wachezaji. Goli zuri sana anafunga Joseph Gwede. Tazama the way anavyo receive mali, inapigwa pinpoint pass, pasi moja hatari sana kutoka kwa midfield fundi Khalid Aucho. Inaenda kumkuta kwa utulivu mkubwa, ana receive mali, anamtambuka golikipa Ayoub Lakred, anaenda kufunga goli. Kwa hiyo mastriker leo wameweza kumlipa mwalimu Miguel Gamondi katika hii falsafa yake aliyoingia nayo katika siku ya leo.
Goli la kwanza kukosekana kwa Henock Inonga Baka kunaweza kuwa imechangia kiasi gani Simba Sports Club kupoteza mchezo siku ya leo?
Yes, ukiangalia ubora aliokuwa nao Inonga Baka, Ukiangalia uzoefu aliokuwa nao Inonga Baka, ukiangalia majukumu yake anayoyafanya Inonga Baka, naweza nikasema kwa asilimia kubwa imechangia kwa Simba Sports Club kupoteza katika hii mechi ya leo. Tazama ile penati ambayo imetokea, ni penati ambayo naweza nikanukuu halali mbele ya kamera, ni penati ya kizembe. Kwa beki mwenye uzoefu, kwa beki mwenye maarifa makubwa, hawezi kucheza ile rafu aliyocheza Hussein Kazi. Hussein Kazi simlaumu, bado ni bwana mdogo, bado ni kijana mdogo sana, na naamini kabisa kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, hii inaweza kawa ndio dabi yake ya kwanza kuja kucheza. Mechi yenye pressure sana, anategwa kidogo na Stefano K Azizi, anaruhusu kuingia kwenye ule mtego. Ule mtego mtu kama Inonga Baka hawezi kuruhusu. Ashaipigania timu ya taifa, amecheza mechi ya michuano ya AFCON dhidi ya Misri, taifa kubwa, taifa lenye mafanikio kuliko taifa lote katika ardhi ya Afrika. Ana uzoefu na hizi mechi. Kwa hiyo kukosekana kwake, naamini kabisa kuna pengo kubwa ambalo limetokea. Naamini kabisa miongoni mwa sababu ambazo zimechangia Simba kupoteza katika hii mechi ni kumkosa huyu beki katili Inonga Baka.
Goli la mapema Simba Sports Club huenda limechangia matokeo haya ambayo tumeyaona mpaka hivi sasa.
No, sio goli la mapema. Unajua mara nyingi timu yoyote kubwa inaweza kafungwa goli la mapema likarudi katika nidhamu, ikajiseti vizuri na kuja kupata ushindi au kutafuta ushindi. Ila kwangu mimi kuna changamoto katika aina ya ushambuliaji wa Simba Sports Club. Kuna changamoto kwenye quality ya wachezaji waliokuwepo ndani ya Simba Sports Club. Sasa hivi wachezaji wa Simba Sports Club kama wameshakaliliwa, hawana kipya tena, na hii ubunifu kwenye miguu ushapungua, na hii yale maarifa sasa hivi yashapungua. Ukiangalia wachezaji wao ambao wanawategemea, umri nao ushaanza kuwatupa mkono. Saido Ntibazonkiza miaka 36 anakimbilia 37, Clatous Chota Chama anakimbilia kwenye 30, Kibu Dennis ambaye ndio kijana tegemezi lakini bado hana maarifa makubwa ambayo anayo Clatous Chota Chama au huyu Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo kwa Simba Sports Club ni kipindi cha kujitathmini. Kwa Simba Sports Club ni kipindi cha kufanya maamuzi magumu. Kuna nyakati unahitaji walete wachezaji ambao wapo pale Simba kwa ajili ya kupita. Na ikumbuka Simba 2020-21, Simba bora kabisa. Larry Bwalya, Tadeo Lwanga, Chama, Miquissone, Chris Kope, Mushimba Mugalu. Wale wachezaji wote waliokuwa wanacheza pale Simba walikuwepo wanacheza Simba kwa ajili ya kupita, sio sehemu yao kudumu, sio sehemu ambao washamaliza maisha ya mpira. Lakini tazama wachezaji ambao wapo sasa hivi Simba Sports Club, unaona ndo wanaelekea mwishoni na ndo wachezaji tegemezi. Fabrice Luamba Ngoma anaelekea mwishoni, akitoka Simba Sports Club hana safari nyingine ya Ulaya, atatafuta timu nyingine ndogo za kutafutia kuzeekea. Tazama Saido Ntibazonkiza, maji yashamtupa mkono, akitoka Simba Sports Club sitaki kuamini kama anaweza kapata timu nyingine kubwa yenye ushindani. The same to Clatous Chota Chama, umri unaanza kumtupa mkono. Kwa hiyo kwa Simba iingie sokoni. Kwa Simba inabidi iwe na mascout wazuri. Kwa Simba Sports Club inabidi iwe na utulivu kwenye hichi kipindi cha mpito. Yanga washapitia sana hichi kipindi cha mpito, washaokota kota sana wachezaji wengi, washahangaika sana na kina Fizi Konkoni, washahangaika sana na hao wakina nani wachezaji wengine, yule steka hao wakina nani, wakina Ipo, washahangaika sana na masteka design hiyo. Walipitia kipindi cha mpito, wakaja kutulia, wakawa na maskauti wazuri, wakaanza kuleta wachezaji wenye daraja kubwa. Wachezaji wenye daraja kubwa huwaga waongopi. Wachezaji wenye daraja kubwa huwaga wasubiri mechi, no. Wanasubiri wape mpira wakuoneshe nini walichobarikiwa katika mguu wao. Tunaona kina Pacome Zouzoua, tunaona kina Maxi Nzengeli, tunaona hawa kina Stefano K Azizi.